Mambo, naitwa Nina Magnet. Leo nataka nikupe somo moja ambalo linaweza likafaa mtu yoyote, mwanamke au mwanaume, lakini sana sana nitabezi kuongelea mwanamke. Nataka niongelee kuhusu njia nzuri zaidi za kumfanya mwanaume akufuate, ahangaike, apambane kuendelea kuwa wako, ni kutokufanya chochote kabisa. Usimtumie message, usimfuatilie kama anaangalia posti zako au haangalii, usiongee na rafiki zake ukimlalamikia kwamba hakujali, usimuulize siku yake imeendaje, huko aliko anaendeleaje, yani usifanye chochote. Nikisema hivi inaonekana kama naenda kinyume na mawazo ya watu wengi, na mtu anaweza kaona labda sasa ndio aenda kumpoteza kabisa asipojihangaisha kwa lolote. Lakini hii sasa ndio njia sahihi zaidi na itakayokusaidia kama mahusiano yako yamekuwa ni ya upande mmoja tu, yani wewe ndio unayehangaika kila kitu. Nikimaanisha kuwa wewe ndio unafanya kila kitu ili kumweka karibu, wakati yeye anaonekana hajali au hafanyi lolote linalokuthibitishia kuwa yupo serious na mahusiano yenu. Unapositisha harakati za kumuonyesha kwamba unampenda sana na kumpambania sana na ukaamua kujitoa kwa huyo mtu, inamaanisha umekatisha ghafla kuilisha nafsi yake. Unailisha nafsi yake kiburi kwa sababu unambembeleza, labda unalia sana, unalilia upendo wake, unasononeka na kulalamika sana. Vyote hivi vinaashiria kwamba yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako na huwezi kusogea wala kusonga mbele bila yeye. Na kiukweli atafanya anavyojisikia, anaamua kukulipua moyo wako anavyotaka, anajisikia kukujibu atakavyo, kukupuuza awezavyo na kutokujali hisia wala usemacho. Hicho ndo kiburi kinachoendelea kumjaa kwa sababu unamtengenezea mazingira ya kufanya hivyo. Unavyomsifia mara kwa mara na unajua kabisa wakati mwingine unampa sifa ambazo sio za kweli, hivyo vyote vinazidi kumfanya ajiamini kuwa anaweza kuwa na yoyote anayemtaka, au aone kwamba wewe hadhi yako ni ndogo sana. Atataka aone kwamba je, na watu wengine wanaona huo upendo kama vile ambavyo wewe unauona. Sasa baada ya hapo wewe unakuwa ni kwa ajili ya yeye kuja kujaza ego yake, au niseme kiburi, ajione kwamba yupo juu na kupata nguvu ya kuwafuata wengine ambao huwa hajiamini kabisa mbele yao. Yaani kwa ufupi wewe unakuwa kama petrol station. Yeye anakuja kujaza mafuta na kwenda kutamba nayo atakavyo huko kwa watu wengine. Huku wewe unaendelea kuteketea, unaendelea kuumia kwa uchungu ndani yako. Sasa unapokatisha ghafla na kugoma kuendelea kuwa senta ya yeye kuchota nguvu na kuondoka nazo, unapoacha kuilisha ile ego yake kumfanya ajisikie kwamba yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako, ndipo maajabu yanatokea. Yaani unapokata kila kitu, unapoacha kuteksti sana, kumuuliza sana, kuhoji, kubembeleza, unapoacha kila kitu, namaanisha ujitambue na uone ni kiasi gani umekuwa chanzo cha kuharibu. Kisha uache na urudi kwenye nafasi yako. Uache kuendelea kumpa nafasi ya yeye kukunyanyasa kwa kadri anavyojisikia. Urudi ndani ya mstari uliokuwepo kabla hujaanza kuvuka na kuona kwamba maisha bila yeye hayawezekani. Wewe sio wa kwanza kupitia hayo, ila unaendelea kujisikia vibaya sana kwa sababu badala ya kujichomoa uliponasa, unaendelea kujinasisha zaidi. Unaendelea kujichoresha na kulalamika kwa kila mtu, kwa marafiki zake, na yeye habari zikimfikia unajua kabisa kwamba hatajali, bali atakuongelea vibaya kwa hao watu na ataongeza dharau zaidi. Okay, najua kwamba nguvu zimekuishia kwa sababu umetoa sana upendo kuliko ulivyopokea, ila bado una kitu ambacho hakuna wa kukunyang'anya, na hicho kitu ni maamuzi. Bado unaweza kufanya maamuzi. Sizungumzii maamuzi ya kumwacha kwa sababu najua kwa hali ulionayo kumwacha itakuletea maumivu zaidi. Ila nazungumzia kwamba fanya maamuzi ya kurudisha thamani yako iliyopotea. Fanya maamuzi ya kuacha kuendelea kumjaza hicho kiburi, kuendelea kumpa nguvu ya kukunyanyasa anavyojisikia. Acha kulalamika, acha kumuongelea kwa kila mtu, acha kumuelezea rafiki zake jinsi unavyoumia, acha kumfuatilia, acha kujiposti kuliko ilivyo kawaida ili tu akuone mara kwa mara. Kwanza hiyo inamfanya hata asikukumbuke kwa sababu kila wakati anakuona. Hawezi kupata muda, yaani humpi nafasi ya kukumiss. Yaani acha kuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, mtu anayehangaika kutafuta msaada kwa watu ili waongee na huyo mtu, wamuelezee jinsi gani unavyoumia. Kutumia namba tofauti tofauti kumtafuta eti kwa sababu ukimpigia kwa namba yako hapokei simu. Hayo yote inabidi uyaache. Huwezi kuuteka upendo kwa kufanya hayo mambo yote. Inabidi uache wenyewe kufuate. Kumuuliza mtu kama anakupenda afu yeye akakujibu kwamba ndio nakupenda ni tofauti sana na mtu ambaye yeye mwenyewe anatoka huko anakuja na kukuelezea ni jinsi gani anakupenda. Kumuuliza ni kama unamshurutisha, na akikujibu ni anakujibu tu kwa sababu umeuliza. Kwa hiyo acha kuuliza uliza kama unanipenda au hunipendi. Acha kumhoji sana. Angalia tu jinsi mambo yanavyoenda na ufanye maamuzi ya kupunguza kwanza, umpe nafasi na yeye awekeze kwenye hayo mahusiano. Wanawake wengi huwa hawajui kwamba unapokuwa available sana, yani upo tu, unapatikana kirahisi, mwanaume hajawahi kukumisi, yani haijawahi kutokea mwanaume akakupigia simu afu usimpokelee. Na hata ikitokea kwamba amemiss call yako, yani utatuma gazeti la kuomba msamaha kujielezea kwamba kwa nini amepiga afu hujapokea. Kwenye akili yako unaweza kudhani kwamba unachokifanya ni sawa na unadhani ukifanya hivyo ndo unakuwa wife material, lakini kwenye akili yake yeye hawazi hivyo. Yeye anakuona kwamba yani upo tu, upo tu unamsubiria yeye muda wote. Hujawahi kumpa nafasi ajihisi kama anakosea. Yani kila siku yuko sahihi, kila wakati anafanya kwa usahihi. Hupendi matendo yake, hupendi anavyoongea kwa dharau, ila unacheka tu wakati ndani unaumia. Unadhani kwa kumchekea ndo utamsaidia. Ataendelea kuwa hivyo hivyo na zaidi. Hii hali ya kucheka kila ujinga anaokufanyia ni kwa sababu ya kutokujipenda. Kwa hiyo ni lazima uanze kujipenda na kuweka mipaka ndani yako. Kila kitu kikizidi kinakuwa kero. Mweke awe kama binadamu mbele ya fikra zako. Aonekane kama ni binadamu wa kawaida, usimchukulie kama mtukufu fulani ndani yako. Sasa pointi yetu kubwa ni kwamba usitishe na uache kufeki. Acha kuonyesha kwamba unaenjoy, unafurahia wakati nafsi yako inalia. Kusitisha kumfanya yeye kuwa center kwenye mawazo yako. Acha kumwaza yeye sana na kumfikiria yeye. Jaribu kubadilisha mawazo na kuanza kujiweka busy, kujijali, kujithamini, kujitafutia vitu vizuri, kuikumbatia nafsi yako na kuiruhusu nafsi yako itulie, isiendelee kukimbizana na vitu vinavyokuumiza. Nataka ujue kwa nini ni vizuri ukirudi nyuma au ukisitisha kumpambania na kumwonyesha mapenzi sana mtu ambaye anaweka taa nyekundu mara ya kijani, yani anakuwa haeleweki, anakuchanganya akili yako, unakuwa hujui kama mpo pamoja au la. Nataka ujue kwa nini ni vizuri. Sasa sababu ya kwanza ni kwamba ukimpuuza unavutia kuliko ukimganda. Watu wanavutiwa na vitu visivyopatikana kirahisi. Wanaweza kuvitumia vile vitu vinavyopatikana kirahisi, ila kwenye akili zao na mawazo yao wanapambania vile vitu ambavyo havipatikani kirahisi. Huwa natoa mfano wa hereni kwamba ukiwa na hereni ambazo umezinunua kwa bei nafuu unaweza usizithamini sana. Lakini ukiwa na hereni ambayo labda ni gold, umenunua kwa gharama, ina thamani kubwa, utaitunza tu, maanake unajua ni kitu ambacho hukipati mara kwa mara na umekigharamia. Mvuto wako na thamani yako vinaongezeka sana ukiwa upande wa kutokulialia, wala huna time ya kuteseka. Mtu anayeteseka au mwenye maumivu havutii. Muda mwingi anasonona, ananung'unika, ana mawazo, anajikunyata, yani anakosa nuru. Kwa hiyo wewe usiwe upande huo. Mpenzi wako atavutiwa na wewe ukiwa unaishi maisha yako vizuri, ukiwa una furaha, unajiamini, huna stress na furaha yako ni ya kwako. Usitegemee text ya mtu akuambie kwamba amekumisi ndio ufurahi, au mpaka yeye akusifie ndio ujione kwamba wewe ni mzuri. Jambo la pili ni kwamba usiendelee kumjaza na kuinenepesha ile ego yake, kile kiburi chake. Ukiacha kumsifia, ukiacha kujielezea sana unavyompenda na kumkuza kwa namna yoyote ile, atapunguza kiburi na majivuno, atapunguza kujiamini. Maneno yako na kumkuza kwako, kumjaza kichwa, kumpa sifa nyingi, ndio kunamfanya awe na kiburi zaidi. Ukikatisha ghafla, ataanza kumiss ile hali aliyokuwa anajisikia wakati unampa upendo wa bure. Atakumbuka vile ambavyo alikuwa hakuthamini wakati wewe unampa upendo ule mwingi. Jambo lingine ni kwamba mruhusu ajiulize. Ukijiondoa bila maelezo, bila kufanya drama, bila kufanya ugomvi wala kulalamika, yani unapotea tu, unakuwa umemwachia fumbo kubwa sana.
Atajiuliza maswali mengi na mwisho ataanza kujikagua na kuwaza upya tena yale mahusiano yote tangu mlipoanza, ajue kwamba alikosea wapi. Atakumbuka zile jumbe zako ulizokuwa unampa, meseji zako, huruma yako, utulivu wako na upendo wako uliompa. Hii hali itamfanya akumbuke maovu yake yote na dharau zake ambazo anajua kwamba asingeweza kumfanyia mtu mwingine, ila wewe kakufanyia kwa sababu ya ule udhaifu uliokuwa nao wa kumpenda sana. Wala usimuonee huruma na kumrudia haraka haraka, mwache ajitafute, atafute njia ya kurekebisha pale alipokosea. Jambo jingine, mwekee mipaka bila kuongea neno lolote. Mipaka ile sahihi, mipaka halisi haisemwi, inatakiwa uiishi. Yaani usimwambie kwamba mimi sipendi mtu asome meseji yangu na asijibu, bali muonyeshe kwa vitendo kwamba wewe hupendi hicho kitu. Usiseme hupendi dharau, ila onyesha kuwa kweli kuna mipaka umeweka na akiivuka lazima apate tabu. Kama kwenye raha anapotea, ila kwenye shida ndo anakutafuta, pia muonyeshe kwamba na wewe kwenye shida zake unaweza pia ukapotea. Yaani weka hiyo mipaka aone kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kuvumilia hivyo vitu. Kwa sababu ukimuonyesha unavumilia, ndivyo anavyokuwa hivyo hivyo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Usikubali kupokea kidogo wakati unajua kwamba ana uwezo wa kukupa kikubwa na unajua unastahili kupata makubwa. Na anafanya makusudi kwa sababu huyo mtu ana uwezo wa kukupa vyote hivyo na unajua ana uwezo. Lakini yeye anaamua kufanya vile anavyojisikia kwa sababu wewe umemtengenezea mazingira ya kuwa huru ya kwamba yeye akufanyie vyovyote vile ambavyo anajisikia kukufanyia. Lakini vile vile ni kwamba mawazo yatamtesa sana kwa sababu hajazoea kunyamaziwa, kazoea kwamba unamkasirikia kwa sababu lawama zako ni nyingi, kazoea kuona unatapatapa, unatuma text nyingi, unadelete. Kwa hiyo sasa akiona kimya itamtesa, atapata mawazo, atakuwa haoni tena deleted messages, atakuwa hapati message za malalamiko, labda utakuwa unamjibu kila alichouliza tu, na hata akiamua kuuliza watu wako wa karibu asipate maelezo yoyote, wamwambie kwamba unaishi kwa furaha na hata humzungumzii na hupendi kabisa kusikia maongezi yoyote yanayohusiana na yeye. Yaani aone kabisa kwamba haupo. Haya yanakuwa ni mabadiliko ya ghafla mno. Alikuchukulia poa sana kiasi kwamba hakuwa anadhani kwamba ungebadilika haraka kiasi hicho. Hukumuandaa kuhusu kubadilika. Hii itamfanya sasa apate maumivu makali kama hayo ambayo unayapata wewe sasa hivi, na yatamfanya aanze kupambania walau asikie tena hata I love you yako ajisikie vizuri, walau asikie tena hata malalamiko yako. Ataanza kutafuta vile vitu vyote ambavyo ulikuwa unavifanya na umeviacha ghafla. Na hii inakuwa ndio mwanzo wa kibao kugeuka, kwamba jinsi ambavyo wewe ulivyo sasa hivi unahuzunika, yeye ndio atakuwa yupo hivyo. Na jinsi ambavyo yeye sasa hivi yupo anajisikia, anacheka, ana raha, anajikuta yuko juu, utakuwa wewe ndio upo hivyo. Kwa hiyo mnakuwa umebadilisha. Kwa hiyo ili ubadilishe lazima ubadilike kila kitu. Mabadiliko yote yanaanzia kwako. Badilika ili na yeye abadilike. Basi mpaka wakati mwingine, usiache kusubscribe kama hujasubscribe, like video, share, weka comment yako na ubonyeze kengele uendelee kunifuatilia. Video itakayofuata itakuwa nzuri zaidi, usiache kuisikiliza. Chao.